Viwanda vya ndani ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto tulizojifunza kutokana na utekelezaji wa mkakati wa taifa wa viwanda vya msingi, Basic Industrialization Strategy, miaka 1980, ambapo viwanda vingi vilivyoanzishwa chini ya usimamizi wa serikali vilikufa kutokana na sababu mbalimbali, zimeifanya serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza mpango huo kuendelea kuipa sekta binafsi jukumu la ujenzi wa uendeshaji wa viwanda na biashara nchini, na serikali inabaki na jukumu la kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya kufanya biashara na uwekezaji. Huo ndio mwelekeo katika ujenzi wa sekta ya viwanda unaohamasishwa na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Naibu Spika, nimelazimika kutoa ufafanuzi huo kwa kisera kwa sababu katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na upotoshaji kwa baadhi ya watu kudhani sasa serikali itajiingiza moja kwa moja katika ujenzi wa viwanda na kufanya biashara. Napenda kuihakikishia sekta binafsi kuwa itaendelea kuenziwa kwa sababu sekta binafsi itaendelea kuenziwa kwa sababu ni injini pekee ya kukuza uchumi na maendeleo ya viwanda katika karne hii. Aidha, viwanda, wizara husika zimejipanga vema katika kuhakikisha Watanzania wanashirikishwa ipasavyo katika kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha mafanikio yaliyokusudiwa yanapatikana, ni lazima kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha viwanda vilivyopo vinafanya kazi kwa uwezo mkubwa na bidhaa kutoka nje zinatozwa ushuru stahiki na kukidhi viwango vya ubora ili kudhibiti ushindani usio halali nchini kwetu. Lakini mbili, kuhimiza na kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vitakavyotumia malighafi ipatikanavyo nchini, mathalani viwanda vya saruji kutumia gypsum na makaa ya mawe ambayo tayari yanapatikana hapa nchini kwetu kwa wingi zaidi. Tatu, kuondoa vikwazo vinavyopunguza uwezo wa kiushindani kwa viwanda vyetu kwa uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji ili Tanzania iwe kivutio kwa wawekezaji wa nje na wa ndani ya nchi, mathalani kwa kuhakikisha kunakuwepo na umeme wa kutosha na wa uhakika, maji, uchukuzi na usafirishaji wenye ufanisi, urahisi wa taratibu za udhibiti na usimamizi wa kupunguza mlolongo wa taratibu na wingi wa tozo. Lakini nne, kuhamasisha wawekezaji wakubwa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta ya viwanda katika ngazi ya kanda na taifa. Tano, kuhakikisha kuwa viwanda vyote vilivyobinafsishwa vinafanya kazi kwa ufanisi, ama kwa kuwataka wawekezaji wa viwanda husika kufanya uwekezaji mpya ndani ya miezi 12 na watakaoshindwa kunyang'anywa ili wapewe wenzao wenye uwezo wa kuwekeza kwenye uwekezaji mpya na wenye uwezo. Sita, maafisa biashara wote wa mikoa kupewa jukumu mahususi la kuwa kiungo kati ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji katika kusimamia na kuhamasisha uwekezaji wa viwanda katika mikoa na pia biashara ya masoko. Na mwisho, kila mkoa kutenga maeneo mahususi ya uwekezaji viwanda yatakayowekewa miundombinu ya msingi ili kuondolea mwekezaji usumbufu wa kutafuta eneo la uwekezaji ambao hivi sasa huchukua nafasi kubwa hata miaka 3 kabla uwekezaji haujaanza. Badala yake tunataka mwekezaji mwenye fedha aweze kuanza ujenzi wa kiwanda ndani ya mwezi mmoja, na huo ndio mkakati wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuwasaidia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ambao wanakusudia kuwekeza katika viwanda ili kunufaika na mchango wake katika uchumi ukiwemo uzalishaji wa ajira kwa Watanzania. Lakini pia natoa wito kwa wananchi na Watanzania wote kutambua fursa zilizopo kwa kubaini sehemu ambayo kila mmoja anaimudu katika mnyororo wa manufaa wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya bajeti mwaka 2016/17, nilieleza kwamba mamlaka za mikoa na wilaya lazima zitenge maeneo kwa shughuli za viwanda na biashara. Chini ya utaratibu huo, mamlaka za mikoa zitawajibika kutenga maeneo ya ujenzi wa viwanda na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji itawajibika kutoa ushauri kwa kitaalamu. Aidha, wizara na taasisi zinazohusika na ujenzi wa miundombinu wezeshi zitawajibika kuhakikisha maeneo hayo yanapatiwa huduma hizo muhimu. Mamlaka za serikali za mitaa zitabeba gharama za kutenga maeneo katika kata, tarafa na wilaya pia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ngazi ya kitaifa tutaendeleza jitihada za kutenga na kuboresha maeneo maalum ya kiuchumi ili kurahisisha uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda. Kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha kwamba Fidia inalipwa kwanza kwa maeneo yaliyotengwa katika siku za nyuma. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa hadi sasa halmashauri 10 tayari zimeshatenga jumla ya ekari 64,348 na katika mikoa 10 ya Mara, Tanga, Ruvuma, Mtwara, Mwanza, Pwani, Arusha, Shinyanga, Iringa na Dar es Salaam. Natoa wito kwa halmashauri nyingine kutenga maeneo ya uwekezaji ikiwa ni pamoja na ujenzi wa viwanda. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi zihakikishe kuwa halmashauri zote nchini zinazingatia mahitaji ya viwanda kwa kutenga maeneo maalum katika mipango ya miji yake. Vile vile nazitaka taasisi za mifuko ya hifadhi ya jamii zianze kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuitaka mifuko hiyo iwekeze kwenye viwanda badala ya kujikita zaidi kwenye ujenzi wa majumba makubwa katikati ya miji. Hali ya ushirika nchini. Mheshimiwa Spika, ushirika nchini umeendelea kuwa sekta muhimu katika maendeleo ya jamii, kujenga uchumi wa wanachama na kuchangia pato la taifa. Umuhimu huu umetokana pia na kuwaunganisha wakulima na wanachama katika uzalishaji, ukusanyaji mazao na upatikanaji wa masoko. Pia ushirika umedhihirisha umuhimu wake wa kujitokeza katika sekta mbalimbali za kiuchumi nchini ikiwemo sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, nyumba, usafirishaji, huduma madini na fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali imeendelea kufanya uhakiki na kubaini uhai wa vyama vya ushirika ikiwa ni pamoja na kuboresha daftari la vyama vya ushirika nchini. Hadi kufikia Juni 2016, uhakiki huo umebaini kuwa idadi ya vyama vya ushirika vilivyo hai ni vyama 8766, ikiwa ni ongezeko la vyama vya ushirika 878 sawa na ongezeko la asilimia 11.1 ikilinganishwa na vyama 7888 vilivyokuwepo kufikia mwezi Machi 2015. Ushirika umechangia kutoa ajira za kudumu katika jamii ambapo kwa wastani kila chama huajiri takriban watendaji watano sawa na ajira 43,830 kwa idadi ya vyama vilivyopo sasa. Changamoto za ushirika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na ushirika nchini kuendelea kuwa sekta muhimu katika maendeleo ya jamii na imekumbwa na changamoto nyingi sana kama ifuatavyo. Moja, rasilimali nyingi za ushirika kuvamiwa na watu na taasisi mbalimbali. Lakini mbili, vyama vya ushirika kuwa na madeni makubwa yasiyolipika. Lakini tatu, kuna ubadhirifu mkubwa sana na wizi wa kutisha katika vyama vya ushirika. Nne, baadhi ya rasilimali za ushirika kutoendelezwa na kukosa hati miliki. Tano, kesi nyingi za vyama vya ushirika huchukua muda mrefu kutolewa maamuzi. Sita, mapungufu katika usimamizi na matumizi ya mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani kwa baadhi ya mazao. Hatua zilizochukuliwa katika kukabiliana na changamoto hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali imechukua hatua zifuatazo. Moja, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeandaa utaratibu wa kuzitambua mali za ushirika na kuweka mpango wa kuziendeleza kupitia mkutano ulioshirikisha wenye viti na watendaji wakuu wa vyama vikuu na mabenki pamoja na warajisi wasaidizi wa mikoa. Mbili, pia kupitia mkutano uliofanyika Dodoma na vyama vikuu vya ushirika uliwekwa utaratibu wa kuhakikisha madeni ya vyama vya ushirika yanapungua na kuisha kabisa. Aidha, tume kwa ushirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi itakutana mabenki na taasisi nyingine za fedha kujadiliana na kuweka utaratibu rafiki wa kuhakikisha kuwa madeni haya yanakwisha na utaratibu wa kutotengeneza madeni tena nao utaimarishwa. Tatu, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeanza kuwaondoa viongozi wote wabadhirifu, wezi, wakiwemo warajisi wasaidizi wanaosaidia wizi huo kwenye vyama vya ushirika na kuwachukulia hatua za kisheria. Nne, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika inawasiliana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuhakikisha kwamba kesi zote za vyama vya ushirika zinashughulikiwa kwa haraka zaidi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini tano, serikali itaendelea kurekebisha tozo za mazao mbalimbali nchini ili kukidhi matumizi ya mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao kama korosho, pamba, tumbaku, na mfumo wa stakabadhi ghalani utaendelea kutumika pamoja na marekebisho ya tozo yaliyofanywa kwa mazao baadhi na yale ambayo yataendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata tija kupitia mazao yao. Mheshimiwa Naibu Spika, Katika kuimarisha ushirika nchini, serikali itahakikisha kuwa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ambayo inaimarisha usimamizi wa ushirika nchini na kuainisha hatua kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale wote watakaokiuka sheria hiyo inatekelezwa ipasavyo. Mradi wa mabasi yaendayo haraka. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kuwa jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu limekuwa linakabiliwa na changamoto ya usafiri kutokana na ukosefu wa miundombinu ya barabara, msongamano wa magari na wingi wa abiria. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002 inaonyesha kwamba jiji la Dar es Salaam lina watu wapatao milioni 4.3 ambao wamekuwa wakipoteza muda mwingi njiani kutokana na msongamano wa magari. Hali hiyo imewaathiri sana kiuchumi na kijamii. Kutokana na hali hiyo, serikali mwaka 2002 ilibuni mradi wa mabasi yaendayo haraka DART ambao utatumia mabasi yanayobeba abiria wengi kwa wakati mmoja na ambayo yatatumia muda mfupi kusafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine na kwa gharama nafuu. Mradi huo unajengwa kwa awamu 6 na utahusisha barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 130.3. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa miundombinu ya awamu ya kwanza inayojumuisha barabara zenye urefu wa jumla kilomita 20.9 umekamilika. Maeneo yaliyokamilika ni pamoja na barabara kuu kutoka Kimara mwisho hadi Kivukoni, barabara ya Kawawa kuanzia Moroko hadi Magomeni Mapipa na barabara ya Msimbazi hadi Kariakoo Gerezani. Ujenzi wa barabara hizo unajumuisha pia njia maalum za mabasi, njia za magari mchanganyiko na njia za waendesha baskeli na waendao kwa miguu. Aidha, vituo 27 vimejengwa katika barabara maalum ya mfumo wa DART na vituo vikuu vitano, yani bus terminals, vimekamilika. Vituo mlisho vinne, yani feeder bus stations, karakana moja ya mabasi depot, pamoja na madaraja ya watembeao kwa miguu katika maeneo ya Kimara, Ubungo na Moroko yamekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukamilika ujenzi wa miundombinu ya awamu ya kwanza, serikali iliamua apatikane mtoa huduma ya mpito, interim service provider, ili miundombinu hii ianze kutumika. Mabasi hayo yalianza kutoa huduma tarehe 10 mwezi Mei mwaka huu 2016 na idadi yake kwa sasa ina mabasi 140. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa wananchi wengi wamejitokeza kupanda mabasi hayo, lakini pia hata viongozi wa serikali nao wanatumia mabasi hayo na wanayafurahia na wanasafiri bila bughudha yoyote. Mheshimiwa Spika, na viongozi wakuu nao wamepanda mabasi hayo, akiwemo Mheshimiwa Rais mstaafu awamu ya pili na mama Mwinyi, lakini pia makamu wa rais, pia waziri mkuu, wote wameingia kwenye mabasi hayo, wamejionea huduma mzuri inayotolewa kwenye mabasi hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo mradi huo unakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwemo na mfumo usiokuwa na kasi ya kutosha ambao unasababisha msongamano wa abiria wakati wa utoaji tiketi nyakati za asubuhi na jioni wakati wa mtandao unapokuwa umeelemewa, abiria kugombania kupanda mabasi, kuwahi kupata viti, kuto kupanga foleni wa kupata kukata tiketi na wakati wa kupanda mabasi, abiria kutofuata njia zinazobainishwa kuingia na kutoka kwenye vituo kama madaraja ya miguu, vivuko vya pundamilia na kutumia milango ya vituo vidogo, na ajali zinazotokana na vyombo vingine vya usafiri kutumia kimakosa barabara za DART ikiwemo na bodaboda, baiskeli, magari, daladala na waenda kwa miguu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuzipatia ufumbuzi wa haraka changamoto hizo, serikali imetoa maelekezo yafuatayo. Moja, kila njia iwe na alama maalum, kwa mfano namba au rangi ambayo itatumiwa na mabasi yaendayo haraka, ikiwa ni alama itakayoweza kufanya inapofanya safari yake kupitia njia hiyo, ili iwe rahisi kwa abiria kutambua kwamba alama ile ni basi liendao eneo fulani. Inaweza kuwa ni alama au rangi kwenye mabasi hayo. Mbili, abiria kujali usafi ndani ya mabasi na kwenye vituo vya abiria. Aidha, walinzi kwenye vituo vya abiria pamoja na majukumu yao ya ulinzi na usalama wafanye pia kazi ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira katika vituo vya abiria vya mabasi hayo, kuhakikisha kwamba milango yote ya vituo inafungwa wakati wote. Usafiri huu ni wa kimataifa na umeanza kutoa sura kama ambayo wenzetu wanatumia kule nje ya nchi. Tatu, muda wa kuanza safari alfajiri sasa uanze saa 11 alfajiri ili kuruhusu abiria kuanza safari zao mapema. Nne, maduka ya kununua kadi yatambulishwe haraka ili wananchi waanze kumiliki kadi hizo zitakazojulikana kwa jina la DART card. Tano, kuweka taa maalum za barabarani kwenye makutano hatari ya barabara ili kuzuia magari mengine yasipite wakati mabasi yaendayo haraka yakiwa yanapita. Lengo ni kuepusha ajali na mabasi hayo kutopata vikwazo katika safari yake. Sita, ni marufuku kwa chombo au mtu yoyote kutumia njia za mabasi hayo ya DART. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia mabasi hayo yakitumia muda mfupi zaidi usiozidi dakika 45 kwa safari ya kutoka Kivukoni hadi Kimara na kuwezesha abiria kuwahi kwenye shughuli zao za kila siku. Kabla mradi huo kuanza, safari aina hiyo ilikuwa inatumia zaidi ya masaa 2. Aidha, kumekuwepo na faida za kiuchumi na kijamii kwa wakazi wanaoishi karibu na barabara ya DART ambao wameanza kuacha magari yao binafsi na kuanza kupanda mabasi hayo, na kwa kufanya hivyo wameweza kuokoa fedha nyingi sana za kununua mafuta ya magari yao